Juzi kati ilisambaa video ilikuwa inaonyesha unamkatikia mshikaji mmoja hivi, unampa mauno, watu wakasema yule labda ni nani na kwa nini ilikuwa vile.
Tulikuwa club na yule ni rafiki yangu, kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu, sijui kwa nini inakuwa ni big deal, kwa sababu mimi naamini kila mtu anacheza, kila mtu anacheza mziki. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida, lakini sijui kwa nini imekuwa, mimi sikutegemea kama itakuwa labda ita trend sijui nini. It's normal.
Watu wanajifikiria ile miuno ni miuno uzazi kabisa ya mtu na mpenzi wake, nyinyi mmeyamwaga hadharani.
Hapana, nilikuwa nacheza nyimbo, hakuna chochote pale cha mpenzi wala sijui vitu gani vingine.
Niambie mpenzi wako alivyoona ile clip ilikuwaje labda?
Mimi niko single, sina mpenzi.
Serious kabisa.
Serious kabisa.
Kwa hiyo unatoa ruhusa kwa watu wote wakuvamie kuanzia saa hii.
Hapana, siko tayari kuwa katika mahusiano. Sio kama sitongozwi ama sina watu ambao wananihitaji kuwa na mimi, lakini mimi kwa sasa siko tayari kuwa katika mahusiano. Niko busy sana na pia nafanya kazi nyingi sana. So kazi zangu tu mimi mwenyewe binafsi, muda naona bado kama hautoshi. Kwa hiyo siwezi kuwa na muda wa binadamu mwingine wa kumpa zaidi ya watoto wangu na familia yangu.
Tumeona Karima Story siku mbili tatu hizi anakuposti sana kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, anasema haya Amina, Hamisa, kuna mwanamke anayekatika kama Hamisa, kuna mwanamke anayejua kucheza kama Hamisa, kuna mwanamke mzuri kama Hamisa. Comment kama hizi wewe unazipokeaje kusikia hakuna mwanamke anayejua kukatika kama Hamisa labda?
Huyo ni shabiki yangu na hajawa shabiki yangu labda mwaka huu, ni miaka mingi tu amekuwa akinisupport. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida, mwisho wa siku wanasema uzuri upo katika macho ya mtu. Kwa hiyo yes.
Wakati unaanza mziki kuna watu walikuwa na doubt sana, Hamisa atafika mbali, Hamisa atafika hivi. Sasa hivi wanatengeneza hits wakina Ozu, wanatengeneza na Christian Bella. Kitu gani ambacho umekiwini kupitia hali ile ambayo ulikuwa unasemwa na nini na nini mpaka sasa hivi unatengeneza hits na nini?
Hakuna kitu ambacho nimekiwin kwa sababu mwisho wa siku sijawahi kusikiliza maneno ya mtu. Wewe unaweza ukajaribu kunikatisha mimi tamaa, lakini mimi naamini kama mtu hajui kitu, hakuna mtu ambaye atahangaika kumwambia kitu. You understand? Kwa sababu kila mtu akiona kama huwezi kitu, kwa nini ahangaike kukustopisha? Kwa hiyo katika maisha ukiona mtu anakustopisha, tafakari mara mbili. Mtu mwingine anaweza akawa anakuona tishio, mwingine anakuona labda huko ndo ambapo sehemu ambayo utafanikiwa, mwingine anakuwa tu na chuki zake binafsi. Kwa hiyo mwisho wa siku jiamini wewe, amini katika ndoto zako na fanya maisha yako.
Hivi ushai kukaa siku moja labda na Zari mkaongea kuhusiana na kukutanisha watoto wenu wajuane?
Hapana, hapana, hatujawahi kuwa na ukaribu, hatujawahi kuwa na marafiki, hatujawahi kuongea, yeah.
So huo mpango labda unaochukuliaje kwa staili hiyo, sababu dakika mwisho wale ni watoto na lazima wawe ndugu.
For now hakuna chochote yani. Kwa hiyo hata ukiniuliza nakuwa sina cha kukwambia, cause hakuna plan yoyote. Yes.
Hujawahi hata kumfollow Insta au kulike picha yake na nini?
Hapana.
Okay, niambie, umependeza sana. Nani amekuvalisha labda?
Nimejivalisha mwenyewe, ili gauni limeshonwa dukani kwangu, Mobetto Styles. Yeah.
Kuna umeanza kwenye video vixen, umekuja kwenye filamu, umekuja na muziki. Inaonekana kama muziki umeupa kipaumbele sana. Kwa nini?
Nimeanza kwenye umisi, nimetoka kwenye umisi nikaingia kwenye umodo, kwenye umodo ndo video vixen, video vixen, kuigiza wanamuziki. Kwa sababu ya kwa nini muziki? Kwa sababu muziki ndio ilikuwa ndoto yangu. Yes, kwa hiyo nafanya kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa siku zote katika maisha yangu natamani kufanya.
So kwa kipindi hichi ambacho uko single, ni mwanaume gani ambaye labda atimize vigezo vya kuwa na Hamisa Mobetto mpaka mmiliki sasa hivi?
Kama nilivyosema awali, kwa sasa sihitaji mpenzi. Kwa hiyo hata kama mtu akija na vigezo vipi, for now sina muda.
Watu wanasema mkwanja utatembezwa sana ili ampate Hamisa Mobetto, kumtoa out, kumpeleka Dubai, kumuenjoy nini, anamiliki. Huyo mtu unamwambiaje?
I've been to Dubai, nimeshawahi kufika Dubai mara nyingi tu, sio mara moja wala mara mbili. Nimeshatembea katika nchi nyingi sana katika hii dunia, na pia nina uwezo wa kujilipia mwenyewe tickets, nikaenda Dubai, nikaspend, nikakaa katika hoteli nzuri, nikala raha na nikarudi. Kwa hiyo I'm good.
Kwa maana hiyo hauna ushamba na Dubai.
Wala nchi yoyote ile. Sijawahi kuwa na ushamba.
So unawaambiaje sasa wanawake ambao sasa hivi wanatamba kwenda Dubai, wanapiga mapicha jangwani, wanatupostia, kama wanatukomesha hivi ambao hatujawahi kusafiri?
Yeah. Hakuna ubaya, kila mtu anafanya kile kitu ambacho anakipenda yeye, you understand? Hakuna ubaya. Wewe ukitaka kusafiri unapiga picha, unapiga picha, una enjoy. Yes, fanya kitu ambacho wewe roho yako inapenda. Yes.
So ndio unawaambiaje sasa wanawake wanaotamba na kwenda Dubai?
Nawaambia wa enjoy. You guys should enjoy. Yes.
Cha mwisho kwa kumalizia kwa mashabiki zako basi.
Team Misa nawashukuru sana, nawapenda sana ili mnalijua, so Mungu awabariki sana.